Gavana wa Mombasa Sharif Nassir ametoa tahadhari kwa umma kuhusu ugonjwa wa kuendesha unaoambatana na kutapika sana. Akihutubia wanahabari afisini mwake, Nassir amethibitisha kuchipuka kwa virusi hivyo miongoni mwa watoto na kusema kuwa kati ya sampuli 75 au 75 zilizochukuliwa kutoka hospitali kuu ya Makadara, watoto watatu wanaugua virusi vya rotavirus. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hiyo.
Serikali ya kaunti ya Mombasa iko mbioni kudhibiti kuenea kwa virusi hatari vya Rota vinavyosababisha ugonjwa wa kuendesha maarufu rotavirus. Gavana Abdulswamad Nassir alithibitisha kuwa kati ya sampuli 75 zilizokusanywa na matabibu katika hospitali kuu ya Pwani na kupimwa katika taasisi ya utafiti wa matibabu ya Kenya KMFRI, wagonjwa watatu walipatikana na virusi hivyo.
We've already confirmed 3 cases of those that have already been tested that it is actually rotavirus. We currently have enough dosages. The Public Health Department will immediately engage the community health workers, volunteers on a stipend basis between now up to the end of this financial year, where the next financial year we are now going to be getting this as a conditional grant from the national government.
Akizungumza katika kikao na wanahabari akiandamana na maafisa wa afya, Nassir alisema kaunti imeanza hatua za haraka ikiwemo kuajiri wauguzi 54 watakaotumwa katika hospitali mbalimbali pamoja na kuwaweka wahudumu wa kujitolea wa afya ya jamii katika kaunti ya Mombasa chini ya malipo hadi Julai mwaka huu.
Will immediately employ 54 personnel from medical officers to the nurses, to the lab technicians, to the pharmacists as well. The Department of Water, together with the Public Health, will begin distribution of chlorination pots for all the boreholes and wells.
Gavana huyo pia alitangaza kuzinduliwa kwa chanjo ya virusi hivyo kwa watoto wote iliyopewa jukumu la idara ya afya ya umma kuendesha zoezi hilo katika hospitali zote za umma.
I appeal again to everyone, especially those with children below the months of 18. I'll personally be conducting a sensitization campaign to be going out so that we can be able to vaccinate these children against the rotavirus. It is better to be vaccinated than to lose a life.
Kaunti hiyo sasa imeanza kampeni ya kuhamasisha umma ili kuhakikisha masuala ya usafi yanawekwa. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.